Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Mimi tumekaa, tumezungumza na tumekubaliana na Mheshimiwa Ruto kwamba mimi niko na kitu kidogo chenye naweza kumwongezea ndio njia yake ipanuke ya kuwa rais. Na tena na yeye akasema kwamba ako na uwezo fulani yenye tukifanya kitu wazungu wanaita synergy, hiyo synergy inaweza fanya lengo letu la kuongoza nchi hii iwe rahisi. So today wale ambao mnanisupport, ukweli ni kwamba we are agreed with Deputy President William Ruto kwamba tutatembea naye.
Ukiwa bado ndani ya Ford Kenya ama sasa utatoka Ford Kenya?
I'm still in Ford Kenya.
Lakini utafanya kazi na Deputy President.
Yes, I will not be the first politician kutoka chama A kufanya na politician kwa chama B. Msisahau kwamba hata 2017 nilikuwa ninafanya kazi na Raila nikiwa katika Ford Kenya na yeye akiwa ODM. Ruto aliwezesha Uhuru kuwa rais, yeye akiwa URP, president akiwa katika TNA. Mambo ya political configuration yenye tutatumia in 2022 tutakuja kumtangazia baadaye. Mambo ya kumfungulia nini iko ndani ya agreement yangu na Mheshimiwa Ruto tutamfungulia baadaye. Saa hii ni kumtangazia kwamba tumekubaliana na tunatembea pamoja. Let me tell you, wakati nilianza hii safari na Ruto, nimelimwa mawe na vijana wa mtandao na wanasiasa katika hafla zao mbalimbali, matanga nini nini, wakiniita kwamba mimi am a political prostitute, kwamba nimenunuliwa ndio nifanye kazi na deputy president.
Kuna yes.
Wewe sikia bwana, Deputy President Dr. Bonnie Khalwale, hatuna historia ya homosexuality.
Ala.
Mwanaume, ikiwa mko na mwanaume mwenzako, huwezi kuichukua kama kitu ya umalaya unless you are a homosexual. It's only if I'm working with a woman that somebody can think probably uhusiano wetu unaweza kuwa na mambo ya mapenzi. Uhusiano wa wanaume wawili ni ya kufanya kazi. Kwa hivyo mimi sio malaya wa siasa, na kama kuchukua msimamo inamaanisha ni malaya, mwambie yule mwenye anakutuma ndio uandika katika mtandao kwamba wewe Raila, tuambie wewe ulinunua Khalwale mabilioni ngapi ama mamilioni ngapi ndio akakuunga mkono. Wewe Mudavadi, wakati Khalwale alikufa na wewe 2013 ulimnunua shilingi elfu ngapi ama shilingi milioni ngapi? Ukweli lazima usemwe kwamba mtu kuchukua msimamo sio sambamba na kununuliwa.
Pengine ni kwa sababu hapo awali mheshimiwa, kuna wakati ulitofautiana na Deputy President mara nyingi, na ndio maana wanasema kwamba Khalwale wa jana na juzi wa leo ni tofauti kabisa.
Na Khalwale wa leo,
Ndio pengine wanaona msimamo kidogo hawakuelewi. Ndio pengine ni vyema kuweza kuelewa kwamba ule Khalwale wa jana alikuwa anasema Ruto must go, hii mahindi imeenda, hii imeenda, amekuwaje leo akaamua nafikiria huyu Ruto anaweza akawa rais.
Biblia kitabu cha Amos mlango wa 3, kurasa wa 3. Wanaume wawili ukiona wanatembea pamoja, wamekaa wameelewana. All those things zenye nilisema kuhusu Ruto, nilisema hamjawahi sikia katika hafla yoyote nikisema kwamba sikusema hizo vitu. Lakini tumekaa na yeye, nimemuuliza hii maneno nasikia kuhusu Weston, hii maneno ninasikia kuhusu sijui dams, and so on and so forth. What is your position about it? Na kwa sababu yeye sio mjinga na mimi sio mjinga, amenipatia jibu ambalo nimelifikiria na nikatosheka na nikasema kwamba for the sake of the Republic of Kenya, lazima 2022 Tuweke mbele mtu ambaye ako na sura ya maskini wa dunia hii, mtu ambaye ako na sura ya wale ambao wameteseka sana ndio wapate nafasi vile Vincent Ateya amekaa hapa. Nikikumbuka Vincent Ateya mwenye nilikuwa nikiona kakijana kadogo bila viatu kakienda Eregi huko primary school, na sasa ndio huyu anatafutwa na watangazaji wote na all media houses. It means in every child there is a talent. Huyo mtu ndio tunataka tumpatie nafasi awe na hiyo sura. Tunataka tupatie mtu ambaye ako na sura ya Kenya ambaye haina mipaka ya ukabila. Wale wenye wananipiga sana wananisukuma kwamba niunge mkono mtu kutoka kabila yangu, hata kama huyo mtu hana dalili ya kwamba ako tayari kushinda kura. That is the catchword. So kwa sababu tunataka tupomoe hii mpaka ya ukabila, lazima mtu kutoka community kubwa kama yangu, mwenye usemi kama yangu, awaambie watu no, paradigm shift. Sasa waje tuunge mtu kutoka jamii ingine, hata kama sio mtu kutoka jamii yetu. Not a very easy thing. Wakati nilianza, Ruto was at 5%. 5% in Luhyaland. And be honest, thank God yule mkora mwenye alikuwa anatanganya mambo ya opinion polls ameenda, Tom Wolf. Sasa wacha a proper opinion poll be done. Ruto is not at 5% in Western anymore.
In Western.
He might have moved a little bit. Even if it is by a dot, hiyo dot, we have made the difference.
Ndani ya Jambo Kenya, Mheshimiwa Khalwale kwa seneta wa Kakamega, Mheshimiwa amekuwa mbunge wa Ikolomani, Mheshimiwa deputy leader wa chama cha Ford Kenya, ndani ya Jambo Kenya.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.